Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mtoro TV, ikiwa ni asubuhi nzuri kabisa siku hii ya Ijumaa ambapo mahafali ya 18 yakiwa yanafanyika hapa, na huu ukiwa ni mwaka wa tatu toka kufariki kwa muasas Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Kama hivi ambavyo unasikia vijana hawa wadufu, haya ni maandalizi ya mapokezi ya kuwakaribisha wageni ambao muda mchache ujao watakuwa wako pamoja nasi. Ni wageni kina nani hao? Lakini nikuache kwanza kidogo na mtazamaji
Huu msafara unaokuja unaongozwa na Majmaa ya Taifa. Huu unaokuja huu msafara unaongozwa na mwenyekiti wa Majmaa ya Taifa, na mimi hapa ni mjumbe wa taifa wa Majmaa.
Huku kwangu mtazamaji wa Mtoro TV, ni msafara huu ambao unakuja, na hapa niko na mmoja wa wasimamizi ama waratibu, labda Sheikh Bakari Mnyuti, huu msafara ni wa kina nani?
Huu msafara ni mdiri wa Anai Islamia Mombasa, Kenya, Mambrui, unaongozwa na mwenyekiti taifa wa Majmaa, na mimi pia ni mjumbe wa taifa Majmaa.
Ndio. Ndio.
Ndio huu unataka kuingia hapa.
Na mtazamaji, kama hivi ambavyo unaona ni msafara huu ukiwa unaingia kutokea nchini Kenya, na huyu ndio mgeni wetu ambaye anakuja, na hawa ni wageni wengine ambao wanakuja kwa pamoja kutokea kule nchini Kenya. Nikwambie tu haya ni mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi akiwa yanafanyika hapa kata ya Masange, wilaya ya Kondoa katika jiji hili la Dodoma. Na wageni kama hivi ambavyo unaona wao wanaendelea kufika, vijana wadufu wakiwa wanaendelea, na tunaenda sasa moja kwa moja kuwapokea viongozi wetu baada ya kuwa wamefika hapa katika mahafali haya ya 18. Nyuma ya kamera yuko Zuberi mwana wa Kisula akisaidiwa na Jafari Chinks. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia. Hatua kwa hatua, mahafali ya 18 Madrasati Ali Badawi Kondoa katika jiji hili la Dodoma. Mtazamaji wa Mtoro TV, ugeni ukiwa umefika, na hapa niko na mudiri ambaye amesimikwa rasmi kuyafanya majambo. Labda mudiri, kwa haraka tu, wakati wageni wanawasili na wanafuata itifaki, kwanza anasalimiana na kiongozi, alafu tutapata walau kauli yao tu. Na hizi ni salamu za heshima, salamu za kipwani, salamu za kistaarabu. Pindi tu mdogo anapomwona mkubwa wake akiwa amefika hapa, anampokea katika bashasha zilizo namna hii. Haya ni malezi yaliyo mema, na huyu ni mudiri wa Albadawi ambaye kwa sasa ndo ameachiwa jukumu hili, na wageni hawa wakiwa wamefika. Tumepata tu maelezo hapo awali, na wageni wetu hawa wakiwa wamefika wanapokewa hivi na mambo yanakwenda yakiwa vizuri. Nirejea kukwambia tu haya ni mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Vipi hali? Karibuni. Asante. Mtazamaji, hao ni wageni wakiwa wanaendelea kushuka kwenye gari, na nimeambiwa tu msafara huu umetokea nchini Kenya, na huu ni katibu ambaye napata maelekezo hapa akiwa anapokewa na wenyeji wake na amefuatana na mufti wa Majma na kama hivi ambavyo unaona kwa hakika kwenye mapenzi haya ama mazazi haya ya Mtume, hakika hakuna ambaye anakasirika, kila mmoja
Amefuatana na mufti wa Majma al-Ahbab, na huyo ni Bafaqih, mshauri wa Majma al-Ahbab.
na mshauri wa Majma na huyu ambaye unamuona hapo akiwa na viongozi, labda kwa uchache tu wakiwa wameshuka, walau tu tupate salamu yao na neno dogo tu kama watakuwa na asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah barakatuh.
Katibu, kwanza niseme poleni na safari.
Katibu
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, alaikum salam.
Katibu, kwanza niseme poleni kwa safari.
Shapoa.
Mmeshafika Masange, nadhani hii si mara ya kwanza kufika hapa.
Sio mara ya kwanza.
Hali unaionaje?
Hali naona shamra shabra inang'ara, mji unang'ara kwa wenyewe wenyeji, inshallah na wageni. Barakallah.
Wakati mnakaribia kuingia hapa Masange, mlitegemea kwamba mtayakuta haya ambayo mnayaona sasa hivi?
Alikuwa hatutegemei,
Na mpaka mmeyakuta haya, hii ni ishara gani kwenu?
Ishara kwamba maendeleo yapo inshallah na ukarimu upo.
Nikushukuru. Wakiwa wamefika bado wana uchovu, si vyema kuongea nao kwa kirefu, lakini kwambia tu haya ni mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi. Vijana wa dufu wakiwa wanaendelea kutumbuiza dufu, wameshawapokea wageni. Nikuache kidogo pate tumbuizo.
Nikwambie namba yeni Hashimia, ukitaka nikwambie.
Wakati ambapo vijana wa dufu wakiwa wanaendelea namna hii, namwona mudere wa Madrasati Ali Badawi, nikimzungumzia Muadh Ibn Ramadhan Sungu akiwa na mgeni wake pale, na taratibu sasa akiwa anaelekea nyumbani ambapo watapeana mawili matatu pale kushauriana jinsi gani ambavyo na wao itakavyokuwa. Haya ni mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi. Kwenye kamera akiwa amesimama vyema Zubair mwana wa Kisule, sauti ambayo unaisikia ni ya Sheikh bin Mungia, lakini msimamizi wetu ni Abeid Ramadhani Mbonda, lakini bila kumsahau meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Tuko kwa pamoja kuhakikisha kwamba unayapata kwenye ubora wa hali ya juu.
Rabbi tutie peponi pamoja naye amini. Rabbi tutie peponi pamoja naye amini.
Zaidi akiwa na ubora
Adhabu ya motoni tuokoe
Sheikh Ramadhani Sungu, lakini aliyoyaacha nyuma yanaendelezwa yakiwa yote ni ya kheri, na ratiba iliyotoka tu siku ya juzi kutoka kwa Muadhi kwamba mara tu baada ya wageni kuwasili na vijana wakiwa wanahitimisha hivyo, kuna maneno mawili matatu hapa yataongelewa, alafu
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hawa ni Madrasa Irshadu Lushoto wa ambao imesimamiwa na katibu wa Majma al-Hadhari mzima. Hawa wamekuja na zafa yao kubwa kabisa kama mnavyoiona. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mgeni wetu umeingia salama, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa huu ni mwanzo kabisa wa ratiba, lakini ugeni wetu umetoka safari, ni vizuri tukawapisha wapumzike, lakini kama ilivyokuwa ada na desturi iliyoachwa na Sheikh, ilikuwa tukifika hapa tukisindikizwa na kupokelewa na watu mbalimbali ambao itikadi yao kubwa kufaulu kwao, Ni kwa ndimi za mabwana. Sasa tunapofika hapa, ilivyowekwa ada ni wao kututilia Fatiha na kutuombea Mwenyezi Mungu. Kwa yoyote mwenye lolote, mwenye haja zake, mwenye mpaka mwisho, kwa dua hii basi Mwenyezi Mungu amkidhie zile haja zake. Na tutawapisha wageni waingie wapate kujiandaa kwa ajili ya ratiba nyingine zinazofuata. Leo ni Juma, wapate kujiandaa. Basi mimi niwape wao watuongezee, watilie Fatiha. Na pia kuna wagonjwa. Alhasil, kila yeyote mwenye haja na wagonjwa, ni kila mmoja na haja zake. Kwa Fatiha hii na dua hii, basi Mwenyezi Mungu atakidhi. Tuwape wao wenyewe tuongoze dua. Sahihi.
بهذه النية كل نية صالحة دافع لكل بلية وأذية وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى. الفاتحة.
اللهم صل وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلة. اللهم اكفنا واحفظنا المسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Mtazamaji wa Mtoro TV, ni nyumbani hapa kwa marehemu Sheikh Ramadhan Musa Sungu, tukiwa tumepokea wageni na mara tu baada ya itifaki ile ambayo imefanyika hapa, ni wakati sasa wa kupumzika, lakini pia kujiandaa na swala ya Ijumaa. Nikwambie tu leo ni siku ya pili kabla ya kuingia kwenye mahafali ya 18 ya Madrasati Ali Badawi, ikiwa ni mahafali ya tatu toka kufariki kwa muasisi wa Madrasati Ali Badawi Sheikh Ramadhan Musa Sungu. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings, lakini msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia, Mtoro TV, elimika nasi, twende hatua kwa hatua.
Naona wakati hapa waingie.
Mwamba. Heri lakini.
Hii ni Mtoro TV.